Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Matokeo yatatangazwa baada ya uchaguzi wote kukamilika. Tumeshuhudia tumemaliza uchaguzi wote. Msimamizi ataanza na wagombea wa kura za chini na kumalizia na mshindi wa kila nafasi. Aidha, matokeo ya mwenyekiti yatakuwa matokeo ya mwisho kutangazwa. 738 inasema ni mgombea tu asiyeridhika na matokeo ya uchaguzi atakayeruhusiwa kuwasilisha ngazi ya juu malalamiko ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa nafasi aliyogombea. Atatakiwa kuwa na ushahidi wa wazi unaodhihirisha kuwepo kwa vitendo vya rushwa ama ukiukwaji wa katiba. Tatu, tunaenda kwenye kifungu cha 6.3 ambacho tunaenda kwenye kifungu kidogo sasa cha 6.31c kinachosema majina ya wagombea wote wenye sifa zinazotakiwa yatapigiwa kura ya siri na kikao kinachohusika na mshindi atapatikana kwa wingi wa kura zisizopungua 50% ya wapiga kura halali waliohudhuria kikao cha uchaguzi. Sasa baada ya kusema hayo, nafikia hatua sasa ya kutangaza matokeo ambayo mosi, tumeelekezwa tunaanza nafasi ya chini ambayo ndio mweka hazina. Pili, tumeelekezwa kuanza na aliyepata kura chache kuliko wote. Na tatu, tumeelekezwa mshindi asipungue 50%. Na nne, wote tunajua akidi walikuwa watu 106 sawa na 94% ya waliotarajiwa. Nafasi ya mweka hazina ama mhazini, vyovyote vile itakavyokuwa, ndugu Bahati David Mole amepata kura 2 sawa na 1.88%. Naomba tusikilizane. Ndugu Priscus Michael Masawe amepata kura 35 sawa na 33.01%. Na Mheshimiwa Anna Joram Gidarya amepata kura 68 sawa na 64.8%. Kwa mantiki hiyo, mshindi wa uhazini kanda ya kaskazini ni Bi Anna Joram Gidarya. Kura zinazofuata kwa mtiririko wa nafasi ni makamu mwenyekiti wa kanda. Tulikuwa tuna wagombea wanne. Nitaanza kwa mtiririko ambao nimeshaanza kufanya. Ndugu Jafar Ole Koimere amepata kura 1 sawa na asilimia 106. Kura zilizopigwa ni 106. Kura halali, yani kura ambazo hazijaharibika, ni 105, na kura iliyoharibika ni moja katika nafasi zote tatu.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa. Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa. Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa. Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa. Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa. Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa. Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.